Ni Faisal Abdalla Badere. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba operesheni ya kukabiliana na mihadarati pamoja na dawa za kulevya iliyoongozwa na mamlaka ya NACADA imefanikishwa kunasa kwa dawa za kima cha shilingi milioni 2.9 katika eneo la Bondo. Akizungumza katika operesheni hiyo, afisa mkuu mtendaji wa NACADA Daktari Anthony Omerikwa amekiri kwamba operesheni hiyo ilifanywa baada ya kupata ripoti kuhusu maficho ya wafanyi biashara sugu wa dawa za kulevya katika soko la Nyamonye. Msako huo ulilenga nyumba za watu, maeneo ya biashara pamoja na maeneo yote ambayo yaliyokuwa yakishukiwa kutumiwa na washukiwa hao. Washukiwa wawili walikamatwa wakati wa msako huo na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Bondo, kaunti ya Siaya.
Nyamonye market, that is within the Bondo jurisdiction, following an information of a notorious drug dealer and an illicit trader within this market. So we went up to his shop, we visited his rental areas, that's the residence, and his homestead within the market. So upon some search within the premises, we found cannabis sativa, which is yet to be tested. That is around 4,600 sticks. We had 168 tariffs and 11 brooms. Managed to arrest two. That is the main suspect, Francis Odhiambo Ochieng, and the second one, Evelyn Atieno Amungu. All in our custody.
Wawekezaji katika